Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Margaret Magehema, ni mchungaji na mlezi wa huduma hii ya Njia Media. Jamani, namshukuru sana Mungu, namshukuru Bwana Yesu kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo. Hiki kikundi au huduma hii ni huduma ambayo inasaidia watoto yatima, wajane na watu wote wasiojiweza. Na hili neno la Njia Media limetoka kwenye Biblia. Biblia yetu inasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Huyu ni Bwana Yesu alikuwa anasema, anawaambia wanafunzi wake kusema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo jamani, huduma hii iko chini ya Bwana Yesu. Kwa hiyo inasaidia sana watoto yatima, wajane na wasiojiweza. Sasa hivi kuna watu wengine tunasema wagane. Wagane ni wanaume waliofiwa na wake zao, wale ambao hawana uwezo kabisa. Hii huduma inasaidia. Kwa karibuni sana jamani, watu wote mnaotusikiliza, ninaomba mjiunge na hiki kikundi au mjiunge kulea hiki kikundi kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, wajane, wagane na wasiojiweza. Karibuni sana na Mungu awabariki. Naikabidhi huduma hii mkononi mwako Bwana Yesu. Tunahitaji nguvu, uweza, mamlaka yatokayo juu mbinguni ili hii huduma iweze kuendelea kusonga mbele na ifanye sawasawa na makusudi yako Bwana Yesu. Nahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kila sana, kila dakika, ili tuweze kutimiza kwa wale wote ambao watakuwa na wanahitaji. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, Babu aliye hai, tunahitaji msaada wako. Amen.
Amen.
Kwa kufanya hivi naizindua rasmi Njia Media Online TV. Leo ndio siku yake maalum ambayo itafahamika kwa dunia nzima. Sisemi Tanzania, dunia nzima. Tunataka ifike mahala wajue ya kwamba kuna kikundi kama hiki ambacho kinasaidia watoto wasiojiweza, yatima na wagane, na wajane na wagane. Amen.
Zindue, ipeperushe. Ipeperushe.
Njia Media. Matema Beach, Njia Media oye!
Wakati huu nimkaribishe CEO aweze kusema maneno machache pia. Karibu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya CEO.
Njia Media oye! Matema Beach tour safi. Tumeenjoy. Tumefurahi. Mnajisikiaje kwa kwenye boti? Bwana, mimi ndio CEO wa Njia Media na hii ndio tour yetu ya Matema Beach tuliyokuja kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa kuitambulisha Njia Media TV Online. Tunakukaribisha sana ndugu yangu, lakini jambo hili limekuwa la baraka sana. Tuko na ndugu zetu mbalimbali hapa ambao wametusapoti, japo wengine tumewaacha kule wakiendelea kuogelea, wengine wakiendelea kula nyama choma na mambo mengine mbalimbali, lakini sisi wachache tumekuja kwenye boti kwa ajili ya kuwakilisha jambo hili. Tunashukuru sana kwa udhamini wa wauzaji wa magari wa 3S Motors pale Sai mkabala na Mbeya Pazuri, lakini pia bila kusahau Kings Sign Arts waliotusaidia pia kuhakikisha wanafanikisha swala hili kutufikisha siku ya leo na kufanikiwa kuzindua Njia Media Matema Beach Tour. Lakini pia na ndugu zetu Thomas Stationery and Photo pale Mwanjelwa wametusaidia sana kwa ajili ya mambo haya. Sasa rasmi ninakuja kwenu kujieleza, kutoa historia fupi ya Njia Media TV Online. Njia Media TV Online, maono haya yameanza ni miaka mingi kidogo, lakini ni huduma ambayo imekuwa ikiendelea kufanya kazi mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunalea wajane, tunalea yatima na wengine sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba wamefanikiwa, wamefika mbali, wamesoma, na wengine ni mmojawapo wengine ni miongoni mwetu tuko nao hapa, lakini sasa hivi wana kazi zao zinaendelea na masomo walishamaliza na wameajiriwa mpata kazi. Hatujaacha na hatutaendelea kuacha kuhakikisha kwamba nchi yetu na taifa letu linaendelea kuwa sehemu nzuri na salama na kila mtu aendelee kufurahia. Njia Media ni chombo ambacho kinahakikisha kwamba kila mtu anajisikia salama, anajisikia kuwa vizuri, anajisikia kuwa na amani, hasa hasa wale ambao tunahakikisha ni kweli ukimwangalia unaona kweli ana mahitaji, ni kweli ana mazingira magumu. Haijalishi ni mgane, haijalishi ni mjane au ni mtoto yatima au mtu mwingine yoyote. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Hawa wote wanaendelea kuwa salama, wanaendelea kuwa vizuri. Kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba dini iliyo safi na ya kweli ni ile inayoweza kuwaona yatima na wajane. Hapa tuko watu tofauti mbalimbali, hatujasimama kwenye dini fulani. Tuna Waislamu, tuna Wakristo, tuna watu mbalimbali ambao tunashirikiana nao. Swala zima ni kuhakikisha tu watu wote wanaendelea kuwa salama na wanaendelea kufurahi na wanaendelea kuishi katika mazingira ya kuwa na amani na kufanikiwa katika kila jambo. Njia Media TV Online tumeizindua rasmi kwa sababu vigezo na masharti na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri ili kuweka jambo letu liwe katika utaratibu unaopendeza. Njia Media TV Online inajihusisha pia na masuala ya kuhakikisha kwamba waimbaji wanafanya vizuri. Tumesapoti waimbaji wengi mbalimbali, tumesapoti watu wengi mbalimbali kuhakikisha tu kwamba ndugu zetu wanaendelea kuitangaza Injili na Injili inaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo tunategemea pia support yako wewe mdau ambaye unatazama Njia Media TV Online. Usiache kusubscribe kwa sababu viko vitu vingi vizuri utaendelea kujifunza huko na utaendelea kuvipata huko. Lakini mpaka sasa leo tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, Njia Media TV Online kwa ushirikiano wa mlezi wetu imewekwa wakfu rasmi na itakwenda kufanya kazi ikishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali na wadau mbalimbali wale ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba chombo hiki kinaendelea kufanya kazi na kuifikia jamii na kurudisha kwa jamii ili Tanzania yetu iwe sehemu salama, iwe sehemu bora na yenye afya na amani. Jina la Bwana libarikiwe.
Yangu naitwa Evans Jackson Mwaisunga. Nimefurahi pia kuwepo mahali hapa kujumuika na ndugu zangu ambao wameanzisha jambo zuri kabisa na jambo la msingi, jambo la kusaidia wale ambao hawajiwezi. Hii huduma ya Njia Media ni kitu ambacho nimebarikiwa nacho, nimekipenda. Kwa hiyo na msii pia mkurugenzi CEO wa Njia Media pamoja na wale wote ambao wameamua kujumuika pamoja na kusapoti Njia Media kwa ajili ya kuwafikia wale ambao hawajiwezi. Ni wapongeze kwanza waliogundua hichi kitu kwamba kinaweza kikawasaidia watu, lakini pia tuwashukuru wale ambao wameweza kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa maombi, lakini pia kwa michango yao. Mungu awabariki sana. Lakini pia waanzilishi wa haya maono niweze kuwatia moyo pia waendelee pia kusonga mbele. Najua jambo lolote zuri halikosi changamoto, kwa hiyo pale penye changamoto waendelee kupambana kumwomba Mungu, lakini chochote kizuri hakikosi changamoto. Kwa hiyo nitoe tu wazo na mapendekezo kwamba waendelee kusonga mbele, chochote kizuri hakikosi changamoto, lakini pale panapokuwa na changamoto, changamoto zikiisha watu wengi wanakuwa wanaunga mkono. Kwa hiyo watu wengi wako nyuma yao, wanasubiri tu mambo yakae vizuri ili kwamba waweze kujumuika pamoja nao. Kwa hiyo asanteni, nisiwe na maneno mengi ya kuongea. Nashukuru sana, nimefurahi sana kujumuika na hii tour ya ndugu zangu wa Media TV. Asante.